Bora sio bora mafundisho. Vile vile waweze kutoka na manufaa hapa, bali wasitoke na chuki na dhiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako, umetumba wewe, sisi Wakristo pamoja na Waislamu hatuna uwezo isipokuwa wewe. Hapa tunajadiliana kwa sababu maandiko haya tumeyakuta, wala hatukuandika sisi. Sisi kazi yetu ni kuangalia ni maandiko gani yana uhakika na yako sawa kwa ajili ya kufuatwa, ni maandiko gani hayagongani, ni maandiko gani yanajitegemea, ni maandiko gani ya kueleweka, ni maandiko gani ambayo yana uwezo wa kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwapanulia akili wale ambao akili zao ni finyu, na uweze kuwajalia vifua vyao vifunguke, visiweze kutawaliwa na shetani. Mwenyezi Mungu mjalie huyu Ndacha aweze kuwa Muislamu, aweze kuingia katika dini ya Kiislamu, aache kubaki katika upotovu wa kule. Tutamnunulia kanzu mpya, Mwenyezi Mungu amjalie aingie katika dini ya Kiislamu, na kama sio yeye basi watoto wake wasilimu. Tuseme amin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaani wewe hata nimeshindwa ulikuwa unaomba nani? Kwa sababu katika maombi yako unaongea na mwingine apelekee Mungu. Sijui ni nani huyo. Lakini nafikiri kusema mimi ni silimu, hiyo utarudi kuota tena. Utaenda uote, maana hiyo ni ndoto. Aya, Sasaka uko na dakika 20. Mimi nataka pia wewe uweke saa yako kama itawezekana. Mimi nitakuwekea hapa tu. Ukishika microphone tu hivi ninabonyeza. Dakika 20 ukimaliza nitakwambia. Haya, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao wajapata neema ya Uislamu, kama pasta alitoka hapa, Pasta Ndacha na Wakristo wengine, tutawaacha nyuma kwa salamu ya Mungu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri mada tangu jana tumechagua na imewekwa wazi, ila tunaomba pasta asiepe kama jana. Jana maswali imemshinda kujibu ni wapi Ukristo ni dini. Hajatoa aya jana mpaka mkutano umeisha, kuonyesha kwamba ushindi ulipatikana kwa Uislamu kwa sababu walithibitisha kwa imani yao Uislamu ni dini tena ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu. Lakini pasta alishindwa kutoa wapi katika Biblia Ukristo ni dini, hata si ya Mungu, iseme ni dini. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni ya jana. Leo swali ipo juu ya meza. Je, Yesu aliwekwa msalabani? Alisulubiwa? Aliuawa? Hii ni imani ambaye ziko duniani zimetofautiana, na ndio maana Waislamu na Kristo tumekuja pamoja kutafuta ukweli uko wapi kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Waislamu tumeelezwaje kuhusu kifo cha Bwana Yesu kwa mujibu wa Qur'ani, na Wakristo wameelezwaje? Na tuangalie ni nani ambaye wako sahihi baina hawa watu wawili. Kwa hivyo bila shaka naenda kuanza muda wangu ambao umeweza kuwekewa, nisikize kwa makini. Imani ya Kiislamu inasemaje kuhusu kifo cha Bwana Yesu? Qur'an sura ya 3 aya yake ni 54. Hapo ndio pale Mwenyezi Mungu alianza kuzungumzia habari hizi. 3 aya yake ni 54, kitabu cha Qur'an.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sura ya 3 aya 54.
Ndio.
Nimefika nyanja hizo, inasema hivi. Inasema mwalimu wangu, na Mayahudi walifanya hila,
Naam. Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
Ndio. Na Mwenyezi Mungu akasipindua ila zao.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Kwa hivyo hila hapa ambayo ilipangwa na Mayahudi Dhidi ya Bwana Yesu, because inazungumzia kifo cha Bwana Yesu. Hapa Mungu asema Mayahudi walifanya mpango kwa ajili ya Bwana Yesu akamatwe na uawe, lakini Mwenyezi Mungu akageuza ila zao. Hayo maneno utayapata katika kitabu cha Biblia, kitabu cha 24 aya yake ni ya 4. Hebu niangalie kitabu cha Mathayo.
Mathayo 24:4 inasema kwa wenye kuandika kitabu hiki cha Biblia
Naam, ama 26:4.
26:4 itakuwa ni vizuri zaidi.
Naam, ndio
Inasema wakafanya hila,
wakafanya ila,
wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila
ndio wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Bwana Yesu kwa hila na kumuua.
na kumuua.
Hiyo Biblia. Qur'an imesema Mayahudi walifanya ila ili wamkamate Bwana Yesu wamuue, yani wanamuua pasina hatia, na Mwenyezi Mungu akageuza ila zao, na Mwenyezi Mungu ndio bora wa kupanga mipango kama hiyo. Ina maana hawakufaulu. Kitabu cha Biblia inasema walikaa shura pamoja, wakashauriana ili wamkamate Bwana Yesu kwa hila. Kwa hivyo mpango wa Yesu kuuawa tayari Mayahudi wameshaanza kupanga, lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ameweka wazi kwamba baada ya kuwa Mayahudi walipanga kumuua Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu aligeuza ila zao. Qur'an sura ya 7 aya yake ni ya 157.
Inasema 457 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Na hata niangalia kwa huruma, pole.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Sijakwambia wewe Mkristo, ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
hapo hapa kuna fasiri za mapasta ambayo wanatafuta kusema uongo, wao wanatafsiri hii aya makosa, lakini kwa Waislamu tuko tunaelezea kama vile Mwenyezi Mungu alivyozungumza, ingawa matafsiri yao huwa ni makosa. Qur'an Mungu asema kwa ajili ya kusema kwao, this is a reporting speech ambayo iko ndani ya Qur'an. Kwa ajili ya kusema kwao wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Nani hao? Wayahudi walitangaza kwamba walimuua Bwana Yesu. Anayeambiwa haya maneno ni Mtume Muhammad, kwa sababu Muhammad na Yesu hawajakutana. Kwa hivyo Yesu Muhammad alikuwa hana habari ni kitu gani kilitokea wakati wa Bwana Yesu. Sasa Mayahudi walipodai kwamba walimuua Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu kamletea revelation, kamletea ufunuo, anamwambia na kwa ajili ya kusema kwao hao Mayahudi kwamba wamefanyaje?
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Wanadai kwamba sisi Mayahudi tuliua Yesu mtoto wa Mariamu, ndiyo tena alikuwa mtume wa Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali
Sasa majibu inakuja, Muhammad anaambiwa, kwa maana hakuwa kwa wakati wa Yesu, hali hawakumuua
hawakumuua wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubisha. Endelea
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
hapo, ndio kuna point. Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakafikiria ni Bwana Yesu. Tuende
Inaendelea kusema, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
naam, ndio hapo kuna point. Wale waliotofautiana katika imani ya Bwana Yesu kauawa wako katika shaka. Qur'an anasema wale wanaamini Yesu amekufa wako na doubt, hawana hakika. Na hiyo doubt tukiangalia leo katika ulimwengu wa leo inapatikana Motherland. Huyu pastor ambaye anako hapa Ndacha ametoka ndani ya kanisa la SDA. Kanisa ya SDA katika nchi ya Kenya hawaeki msalaba. Kanisa yao hawaeki msalaba, wanasema hiyo ni alama ya laana. Hawa wewe angalia kanisa yote ya SDA, hakuna msalaba juu, hakuna hata ndani, hakuna, hawaamini na hawafai, na wanapinga, wanasema huo ni ukafiri wa hali ya juu.
Hata ndani na hawavai msalaba wa
Ukiangalia Roman Catholic wako na msalaba. Qur'an nasema wale watu wanaamini Yesu kafa wako na shaka, wako na doubt, hawana yakini kwamba Yesu akauawa. Wametofautiana. Na imani ya kwanza ndio hiyo tumeona hapa duniani kweli. SDA hawaweki msalaba alafu wanalaani. Catholic wanaweka. Ukiangalia kama kanisa ingine wanasema Yesu amesulubiwa, mikono yote iko juu, yaani imewekwa namna hii. Kanisa ingine nasema hapana, Yesu hakuwekwa hivyo, aliwekwa across. Hiyo ni itilafu, na hizi ni imani. Yesu kauawa, lakini ukiangalia Qur'ani iko sawa, inasema wale watu wanaamini ya kwamba Yesu kauawa wako na doubt, hakuna hakika. Kwa sababu gani? Wametofautiana katika kifo cha Bwana Yesu, kwa maana hakuuawa. Hii ni imani ya Qur'an. Ukirudi juu ya Qur'ani, pointi ya pili ni kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu. Kitu ya kwanza ilikuwa ni kuua, ya pili ilikuwa ni kusulubu. Hayo maneno kwa Biblia yapo 21, 22, Kumbukumbu ya Torati. Inavyotangulia, kwanza anakufa, ya pili anawekwa msalabani. Ndio ilikuwa sheria kupitia Torati. Lakini kwa imani ya Kristo, Yesu hakwenda msalabani akiwa tayari ameuawa. Kwa imani yao ameenda msalabani tayari ako hai, akakufa juu ya msalaba. Lakini sheria ya Torati inasemaje? Twende.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Ikiwa mtu amefanya dhambi ipasayo kufa na huyo mtu akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamweka juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Maliza. Tulia. Hii ni pointi ya pili. Qur'an inasema sheria kwanza, mtu akifanya dhambi anauawa, alafu anawekwa juu ya msalaba. Ndio Qur'an inasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa sheria ya Torati na sheria ya Qur'an kama vile iko. Kwanza mtu alikuwa anauawa alafu anasulubiwa, alafu mzoga wake usikae pale usiku kucha. Kwa nini? Kwa maana aliyewekwa juu ya msalaba akona laana ya Mungu. Waislamu tunasema kumtetea Bwana Yesu kama Muislamu mwenzetu. Yesu ni Muislamu mwenzetu, lakini ni Mungu wa pasta. Kwa hivyo pasta, ukiona Muislamu mahali popote pale, unafaa uonyeshe heshima ya hali ya juu sana. Akiingia kwa gari unasimama, Muislamu akae, kwa maana ni brother ya Mungu yako. Na kama mimi si brother ya Mungu yako, basi huyo Mungu ni fake, wachana naye. Hey, Yesu brother yetu tunamtetea na uchafu ambaye anapakwa na hao mabwana. Lakini pasta naamini Yesu ni Mungu wake. Kwa hivyo mimi ni brother ya Mungu wa pasta. Muislamu ukimwona mahali popote kama ni Mkristo, unafaa umheshimu. Unajua huyu ni brother ya Mungu wako. Na kama mimi sio brother ya Mungu wako, hiyo Mungu usimwabudu, ni fake. Wachana naye. Soma aya
Ngapi?
hiyo 21, 22.
Nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, umzike siku hiyo hiyo.
Twende. Unaona, kwa hivyo ilikuwa sheria kwanza mtu anauawa, anawekwa. Waislamu nasimama kumtetea Bwana Yesu. Kwa nini? Tunasema Yesu hana laana ya Mungu, kwa maana aliyewekwa msalabani amelaaniwa. Waislamu nasema no, Yesu hakulaaniwa. Swali, wewe ukisema Yesu amewekwa msalabani, ina maana unaamini Yesu kalaaniwa. Waislamu wasimama wasema hapana, Yesu hakwenda msalabani kwa maana alikuwa hana laana ya Mungu. Kwa nini? 12:3 Wakorintho ni wa kwanza.
12:3 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ukiamini Yesu amewekwa msalabani, ako na laana. Lakini Waislamu wasema la, Yesu hakulaaniwa. Twende.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba
Kwa hivyo nawaambia ya kwamba
hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu
hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema kwamba
kusema kwamba Yesu amelaaniwa.
Biblia hiyo, hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kwamba Yesu kalaaniwa. Na mtu akiwekwa juu ya mti ako na laana ya Mungu. Sasa Wakristo wanasema Yesu alifanywa laana kwa ajili yao, Wagalatia 3:13.
Inasema kitabu chao Wagala 3 ngapi?
Hey, naona wameleta backup. Pastor jana amelemewa, naona kuna backup imekuja hapa macho ine. Haina shida. Tuko na nyinyi hapa, pole pole tu, twende.
3:13 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Naam, Kristo ametukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Wakristo wanasema Yesu alifanywa laana kwa ajili yao, kwa maana
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aekwe juu ya mti. Waislamu wanasema la, Yesu hakulaaniwa. Ndio maana tunasimama tunasema Yesu hakwenda msalabani kwa maana hana laana ya Mungu. Na hii ndio imani ya Kiislamu. Pointi ya pili ya Qur'an ikasema wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu kauawa wako na doubt, wako na shaka. Swali hii shaka ambayo Qur'an imesema katika Biblia ipo ama hakuna? Tunaangalia four gospel in the Bible. Four gospel in the Bible. We have Matthew, Mark, Luke and John. Hii ni injili iliyoandikwa na wanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa mimi nachukua hawa wanafunzi walioandika injili ya Bwana Yesu, niulize ripoti kifo cha Bwana Yesu wanakielewa namna gani? Kama watakubaliana wote, Waislamu tutakubali Yesu kauawa, lakini kama watatalifiana, inabaki na Qur'ani yetu kwa sawa. Qur'ani imesema wale watu wanaamini Yesu kauawa wako na shaka, wako na doubt. Swali sasa, hawa walioandika four gospel in the Bible wanakubaliana kifo cha Yesu au wanatofautiana kuhusu kifo cha Yesu? Mwanafunzi wa kwanza, the book of Matthew 28 verse 1.
28 kitabu cha mlango wa kwanza.
Now,
Kitabu cha Mathayo inasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka,
huyu ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, anaripoti kifo cha Bwana Yesu. Anasemaje?
siku ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili, walikwenda kulitazama kaburi
Maria Magdalena, Mariamu yule wa pili. Tulia. Huyu mwanafunzi wa Bwana Yesu anasema Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walienda kutazama nini?
la Yesu.
Haya, hiyo ni ripoti ya kwanza. Na Wakristo wanaamini Biblia imeandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakosei, sio kama KTA na Citizen, hakosei. Sasa huyu amefunguliwa kwa imani wa Kristo, akaambiwa wanawake ni wawili walienda kutazama kaburi ya Bwana Yesu. Mwanafunzi wa pili. Baada ya Mathayo ni kitabu gani?
Mariko 1 inasema hata sabato ilipokwisha kupita,
Marko 16:1. The same statement.
Mariamu Magdalene, Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kumpaka.
Maria Magdalena, Maria mamake Yakobo na Salome. Ala, huyu mwanafunzi wa pili anasema wanawake si wawili kama Mathayo, asema la, wanawake ilikuwa ni watatu waliokwenda kaburini na wote wamefunguliwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakosei. Lakini hapa tumeona Mathayo aliyemletea ripoti ni tofauti na aliyemletea Marko. Hiyo ni gospel ya pili. Ya tatu baada ya Marko ni nani?
Luka, Daktari Luka anasema hivi, wale wote anasema ni waongo.
Luka. Twende, kinasemaje? Twende, inasemaje?
Yake iko hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka,
Moja, kuna watu wanaandika 24:1 kitabu cha Luka.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
The same statement.
walikwenda kaburini.
Huyu hata hakuambiwa ni wangapi. La, malaika alisahau kumlepatia ufunuo. Anasema walikwenda, hana namba. Na tunaambiwa Biblia imeandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakosei.
Amekaribia Biblia. Anasema hii mpya, wacha nikuje karibu.
Shauri yako ametuita mwenyewe tutoke msikitini tuje kufundishe.
Dakika 3.
Huyo ni mwanafunzi wa tatu, hajakubaliana na wale wengine wawili. Wa nne anaitwa John ama Yohana. Yohana anasemaje naye? 20:1 kitabu cha Yohana.
Nimefika, inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma
Now the same statement.
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri.
Maria Magdalena alikwenda. Yohana atuambia mwanamke ni mmoja, Aliyekwenda kaburini. Na wote wanaripoti kifo cha mtu mmoja ambaye ni Bwana Yesu, lakini wametofautiana. Hakuna aliye, hata ungechukua na watatu,
Ingekuwa Supreme Court ingekuwa hot air balloon.
yaani ingekuwa ni Supreme Court kesi nje kama hii ya Ruto na Raila, dismissed.
Dismissed case. Haina ushahidi.
Hey, yote natupwa nje because hakuna ushahidi. Four gospel, Mathayo, Luka, Marko na John, ambaye hiyo ni Injili ambayo Wakristo wanaamini. Hao wanafunzi hawajakubaliana kuhusu kifo cha Yesu. Ni Waislamu msimamo wao, tunasimama na msimamo wa kwamba wale watu wanaamini Yesu kafa kwa mujibu wa Quran, wako na shaka, wako na doubt, na doubt tumeiona. Doubt ya mwisho nikimalizia, dakika moja inatosha hiyo. Ya mwisho nikimalizia, kitabu cha Matendo ya Mitume 39:10,
Ndio. Nipo. 39:10 Matendo ni ya Mitume.
ananiangalia, ndio
Ifiki hapo 20
Matendo ya Mitume 10:39,
10:39.
kama sijakosea.
Ashaanza kufurahia. Andiko ziko nyingi tu, hii kikataa inaleta nyingine. Inasema 10:39.
Na si tu mashahidi.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyoandikwa katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ndio ambaye walimuua. Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa hii andiko, kwanza ni kifo, kisha wakamtundika mtini.
Maiti.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hii ripoti ya Matendo ya Mitume, Yesu ameenda msalabani akiwa maiti. Lakini Mathayo atuambia hapana, Yesu akiwa juu ya msalaba anasema Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali, kwani kuna maiti anaongea?
Muda.
Pastor, umesahau kuvaa suruali ya suti.
Na unamwaga mate sana hapa nimeona. Naona unarusha kurusha. Aya, anza. Kwanza, mabwana na mabibi waliohudhuria mkutano, nataka niweze kutoa salamu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Leo ni siku